Moja ugenini, lakini pia hongera kwa kumaliza mchezo salama salimini na vijana wako. Tueleze kwa ufupi tu namna gani mchezo ulikuwa kwa ujumla mpaka mmefikia hatua ya kugawana alama.
Shukrani sana. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama, lakini kama nilivyosema awali kwamba nakutana na timu nzuri, timu iliyofanya usajili mkubwa mzuri, lakini yote kwa yote tumejipanga na vijana wangu kuhakikisha kwamba na sisi tayari tuna alama moja, lakini tunaingia uwanjani kutafuta alama mbili ziwe tatu tuondoke nazo. Lakini yote kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu, matokeo ndio kama hivyo. Alama moja tayari tulikuwa nayo, tumeshaipata. Basi tumshukuru Mungu kwa hilo, lakini yote kwa yote nasema game kila mmoja amejionea, imekuwa game yenye uwazi. So mengine mtazungumza nyinyi.
Plani yako ili work out?
Ya, plan yangu imeweka kwa sababu nadhani nilisema na waheshimu JKT. Wamefanya usajili mkubwa, wana timu bora. Lakini bado na mimi vijana wangu nimeweza kuwapanga kuhakikisha kile ambacho nawaambia waweze kutimiza. Na kweli vijana wangu wamekitimiza, nadhani leo umeona tumeondoka na alama moja kwenye uwanja wa ugenini.
Mwalimu, unaridhishwa na ile maendeleo ya performance ya wachezaji wako kutoka kwenye timu ulivyoichukua mpaka sasa hivi?
Ya, nilisema kwamba mechi tatu ambazo zimepita zilikuwa mechi ambazo zilikuwa nzuri kwetu, tulipambana vizuri, vijana walipambana vizuri, na leo nadhani ni mechi ambayo itakuwa mfululizo ya nne tukitafuta matokeo tena. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, matokeo ndio kama hivyo, lakini vijana kila siku nadhani nimesema wana improve, it means wana improve. Na leo nadhani tunaelekea kwenye dirisha kubwa, dirisha dogo tunaingia sasa. Tunamaliza bado mechi moja ya mwisho ambayo ni tarehe 16 na KMC, tunaingia dirisha dogo. Sasa nadhani tutakuwa tumeongeza tena upana wa timu ya Pamba Football Club.
Umependekeza wachezaji wangapi kuwaongeza kwenye dirisha hili dogo kwa uongozi?
Nipendekeza wachezaji kutokana na madhaifu ambayo yapo kwenye timu yetu. Yapo madhaifu madogo madogo ambayo lazima tuyasolve, na kuyasolve kwake ni kuongeza vijana wengine kuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo siwezi kusema ni watu wangapi, lakini nategemea kwa jinsi ambavyo nimeongea na uongozi, tunategemea kuona Pamba nyingine ambayo itakuwa na nguvu zaidi.
Mchezo mwingine wa ugenini una sare, unawapa matumaini gani mashabiki wa Pamba Jiji ambao wanategemea kuona Pamba ikijisogeza mbele zaidi?
Ya, ni kweli bado tuko chini, hatujawa katika sehemu nzuri sana, lakini yote kwa yote, kwa sababu leo tumepata alama moja, tuko ugenini, tunajipanga tena mechi tarehe 16 dhidi ya KMC, tuone tutapata nini tena huko mbele.
Kituo kinachofuata?
KMC. Karibuni sana wote. Mje uone.